Nasema hii timu sio ya wananchi, Yanga ni ya wananchi. Sasa hii timu imetoka wapi? Ni timu ya Tanzania hapa. Hii timu tunaielewa, imecheza nchi za nje, na hii timu inatunufaisha mambo, kwa maana hawa wenzetu Yanga kila siku wanatumia hela za serikali ya kodi ya serikali, lakini Simba hakuna. Sisi tunajichangia, ila Mungu Simba isaidie isonge mbele. Tumewabeba saizi mara ya pili, saizi tunawapa mbeleko mara ya mwisho, waendelee na mbeleko, tutawapa mbeleko waendelee kwetu tena. Sisi wajua kucheza mpira kama sisi, wasiwe na wivu na mpira na sisi waujue mpira.
Sana mzee, sana mzee, sana mzee, tunawakilisha. Sana mzee, sana mzee, tunawakilisha. Tunawakilisha. Hii ndio Simba.
Umpasua kombe.
Kombe limepasuka.
Umpasua kombe.
Tumepasua kombe.
Umpasua kombe.
Kombe haliwezi likapasuka. Hii ndio ndoo ambayo tumetwaa 2020/21. Sisi ni Simba, Simba mabingwa milele yote.
Wana Simba wenyewe kitu. Yaani nilipokuwa na furaha sijui nitaongea nini. Makelele, makelele. Si ndio wana Simba wenyewe sisi. Tuliwakoma.
Kumekucha jam, kisha fanya yake
Simba, Simba moja. Sawa, tuliwahakikishia leo lazima tuwatoe tena 100%. Tumewatoa, tumewaandaa. Sawa, japokuwa walishinda, lakini sisi ni washabiki ambao tunawajiamini.
Kuhusu mchezo wa leo, kwa kweli mimi nimeupenda kwa sababu vijana wote wamecheza vizuri na kila timu imeonyesha uwezo wake wa kimchezo. Japokuwa matokeo ni matokeo, lazima timu ishinde. Na leo wenzetu Simba wamefanikiwa kushinda kutokana na umahiri wao. Mchezo ulikuwa mzuri tu. Napenda kuwapongeza wachezaji wote wa timu zote mbili.
Majina mimi naitwa Mr. Nazareth Ezekiel, natokea Airport Mbeya, Tanzania. Nashangilia ushindi huu wa pili mfululizo kwa sababu Simba imeonekana bora kwa misimu mitatu mfululizo. Maana mtani mwaka jana tumempiga 4-1. Sasa leo tumemuonesha kwamba sisi ni bora zaidi yake. Simba iko juu, Mo ni wetu, Manara ni wetu, na Simba nguvu moja.